Kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania, mtoto wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amerushiwa tuhuma nzito, na tuhuma hizo hazikutoka kwa wanasiasa au chama cha upinzani, bali zimetoka kwa mwanasiasa mwandamizi wa chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan aliyerushiwa tuhuma hizo anafahamika kwa jina la Abdul Halim Hafidh Ameir maarufu kama Abduli. Na tuhuma hizo zimetolewa na mwanasiasa mwandamizi wa Chama cha Mapinduzi Balozi Humphrey Polepole ambaye hadi hivi karibuni alikuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba kabla ya kuandika barua ya kujiuzulu kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kama mnavyokumbuka, wakati katika barua hiyo Balozi Polepole alizungumzia masuala mbalimbali ambayo pia yalilenga kukosoa utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan pamoja na kukikosoa chama chake cha Mapinduzi. Kwa hiyo Balozi Polepole ametoa tuhuma kuu mbili, na makala hii itazipitia tuhuma hizo, lakini pia itakwenda mbali na kuzungumzia muktadha mpana wa hayo yaliyosemwa na Balozi Polepole, lakini mwendelezo wa tuhuma mbalimbali ambazo amekuwa akizitoa takriban kila wiki sasa. Kwa hiyo katika tuhuma hizo Balozi Polepole kama nilivyosema ametoa tuhuma mbili. Tuhuma ya kwanza ni Balozi Polepole kudai kwamba Abdul ni kwa sasa ndiye hasa anayeendesha idara ya usalama wa taifa. Yaani kwamba licha ya idara ya usalama wa taifa kuwa na viongozi wake kama mkurugenzi mkuu pamoja na wakurugenzi wengine na maafisa mbalimbali wa taasisi hiyo, lakini wote wanapokea amri au maagizo kutoka kwa huyu Abdul ambaye ni mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan. Haya ni kwa mujibu wa tuhuma alizotoa Balozi Humphrey Polepole. Lakini kabla ya kuingia kiundani, nadhani jina la Abdul wengi mlianza kulisikia katika mchakato wa uchaguzi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuelekea mwezi Januari. Uchaguzi ulifanyika Januari. Sasa wakati wa mchakato, hasa katika kinyang'anyiro cha kuwania nafasi ya uwenyekiti, kulikuwa na vijimaneno ambavyo vilikuwa vimezagaa kwamba mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan aitwaye Abdul ametoa fedha kwa ajili ya kuingilia mchakato wa uchaguzi huo. Lakini tuhuma nzito zaidi ilikuwa ni ile iliyotolewa na mwenyekiti wa sasa wa chama hicho Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, lakini wakati huo alikuwa ni makamu mwenyekiti na alikuwa akiwania nafasi ya uwenyekiti wa taifa wa Chadema, ambapo Mheshimiwa Lissu alieleza kwamba mmoja wa viongozi waandamizi wa chama hicho Hezekia Wenje alihusika katika jaribio la Abdul kumpatia fedha Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo hii ilikuwa pengine ni wakati wa kwanza kwa jina la huyu mtoto wa rais kuanza kusikika kiundani. Baada ya uchaguzi taarifa hizo hazikusikika sana, ni kama zilipotea kiasili. Lakini juzi ndio jina hili limeibuka tena, ambapo Balozi Polepole ametoa tuhuma mbili, na moja ni hiyo kama nilivyoieleza kwamba anadai yeye ndio kiongozi mwandamizi wa, yani japo idara ya usalama wa taifa imeendelea kuwa na viongozi wake, lakini kwa mujibu wa maelezo ya Balozi Polepole ni kwamba taasisi hiyo inapata maelekezo kutoka kwa Abdul. Hilo la kwanza. Tuhuma nyingine iliyotolewa na Balozi Polepole dhidi ya Abdul ni madai kwamba kijana huyu ndiye hasa anayeliongoza genge linalohusika na utekaji wa watu mbalimbali ambao mara nyingi wanafahamika kwa jina la watu wasiojulikana. Na hii pengine inaendana na maelezo yaliyowahi kutolewa huko nyuma kwenye press conference ya Askofu Josephat Gwajima. Nakumbuka yeye alisema kwamba kwa uelewa wake idara ya usalama wa taifa na jeshi la polisi havihusiki na vitendo vya utekaji, lakini akadhani kwamba kuna mamlaka fulani ambayo ina nguvu na inaogopwa ambayo ndiyo imekuwa ikifanya vitendo hivi, na jeshi la polisi na idara ya usalama wa taifa zinajikuta, taasisi hizo zinajikuta zikiwa hazina uwezo wa kuchukua hatua yoyote kutokana na ukweli kwamba mamlaka inayotoa au inayolituma kundi hilo linalofanya utekaji ni ya juu sana. Sasa ndiyo Balozi Polepole hakuunganisha na kile alichosema Askofu Gwajima, lakini yeye amedai kuwa Abdul ndio hasa anayesimamia na kuelekeza hivyo vitendo vya utekaji.
Sasa hizi ni tuhuma nzito, na mpaka sasa hivi hakujawa na kukanushwa kwa aina yoyote kuhusiana na hizo tuhuma, lakini ni tuhuma nzito na zimekuwa zikijadiliwa japo si kwa undani sana katika mazungumzo ya Watanzania mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii. Lakini muhimu pia kuangalia historia Polepole ili kuziweka tuhuma hizi katika muktadha sahihi. Kama unavyofahamu, kabla ya kuwa balozi huko nchini Cuba, Balozi Polepole katika wadhifa wa juu alioshika ulikuwa ni mkuu ni mtu wa mwenezi, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, nafasi aliyoteuliwa na marehemu John Pombe Magufuli. Lakini baadaye aliteuliwa kuwa mbunge, kisha akateuliwa kuwa balozi wa Tanzania nchini Malawi na hatimaye akahamishiwa huko nchini Cuba. Kwa hiyo nyadhifa zote hizi zinamweka Balozi Polepole kuwa mtu wa ndani ambaye anaifahamu CCM vizuri, hasa katika nafasi ya uenezi. Ni mtu ambaye amekuwa akielewa, na hata katika siku za hivi karibuni ambapo takriban kila wiki amekuwa akiongea na Watanzania, amekuwa akitoa taarifa za ndani ambazo pengine watu wengi hawazifahamu, na hii ni kutokana na nafasi hiyo ya uenezi aliyoishika ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini hata nafasi ya ubalozi, mabalozi ni wateule wa rais, mabalozi wanapokuwa nje ya nchi ni kama wawakilishi wa rais. Kwa hiyo kwa hakika ni mtu ambaye kwa chama alishashika nafasi ya juu na pia katika serikali ni nafasi ya juu, nafasi ya ubalozi katika nchi mbili, yani Malawi na huko nchini Cuba. Kwa hiyo madai haya mawili yamemlenga Abdul huyu ambaye ni mtoto wa Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini kabla ya hapo na all along toka alivyoanza kutoa, maana baada ya kuandika barua ya kujiuzulu akaanza kutoa hizi press conference, mikutano yake na Watanzania ambayo amekuwa akifanya mara nyingi nyakati za usiku, amekuwa akitoa tuhuma mbalimbali. Ni nyingi, lakini kwa kifupi baadhi kuu ni pamoja na kulalamikia mchakato wa CCM kupata mgombea wake wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na mgombea mwenza. Na mgombea wa CCM ni Rais Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza ni Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwa hiyo kwa mujibu wa Balozi Polepole anadai kwamba mchakato huo ulikuwa fyongo. Lakini pia amekuwa akilizungumzia genge linalofahamika kama mtandao ambalo kwa Kiingereza wanasema kama deep state, kwamba hawa wamekuwa wakiendesha masuala mbalimbali akituhumu kwamba ndio wanaomuendesha Rais Samia Suluhu Hassan, akidai kuwa wamemfanya kama mateka. Lakini kadhalika pia amemzungumzia Rais mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwamba ndio amekuwa akiendesha kwa upande mmoja masuala mbalimbali ndani ya CCM, lakini upande mwingine amekuwa akimhusisha na genge hili linaloitwa la mtandao. Na tuhuma nyingine ni hizi nzito alizozitoa dhidi ya mtoto wa rais huyu anayeitwa Abdul. Sasa kuna tathmini ya haya yaliyoongewa na nimefanya tathmini fupi. Kwa hiyo vitu ambavyo vinaweza kuunga mkono angalau kinadharia sana ni katika hayo masuala yanayohusu ndani ya CCM, kwamba mchakato wa CCM, hata baadhi ya wana CCM wenyewe wamekuwa wakiongelea, si Polepole pekee aliongea kwamba mchakato ulikuwa na changamoto, lakini baadhi pia wana CCM wamekuwa wakizungumzia kuhusu hilo. Lakini pia kingine ambacho kinaweza kuongezea uzito wa anayoyaongea Balozi Polepole ni jinsi serikali ambayo imekuwa ikihangaika kudhibiti mitandao ya kijamii kila anapotangaza kuwa ataongea na Watanzania. Kuhusu hizi tuhuma dhidi ya Abdul huu kwamba yeye sasa ndio mtu anayeongoza idara ya usalama wa taifa, na pia kwamba yeye ndio anahusika na masuala ya utekaji, yani kiongozi wa watu wasiojulikana. Haya kwa sasa hayajathibitishwa na Balozi Polepole mpaka muda huu, licha ya kutoa tuhuma hizo hajaweza kuthibitisha, lakini ni tuhuma nzito na zinaendelea kuwa tuhuma mpaka itakapoelezwa vinginevyo. Sasa matarajio yakoje? Matarajio ni kwamba katika muda mfupi habari hizi zitaendelea kujadiliwa kwenye mitandao ya kijamii, na kwa hakika kwa sasa imekuwa baadhi ya watu wamekuwa si kwa undani sana, labda pengine kutokana na ukweli hizo hotuba za Polepole zinakuwa zinafanyika usiku, wakati mwingine watu washalala, lakini pia hotuba zake ni ndefu, most of them sio chini ya dakika 30, nyingine zinakwenda mpaka lisali moja. Sasa mambo ya bando alafu ni usiku, kwa hiyo watu wachache. Kwa hiyo hata hili la tuhuma dhidi ya Abdul ni watu wachache tu wanaofahamu, na limekuwa likijadiliwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo matarajio ni kwamba hili litaongelewa katika siku mbili tatu, Lakini kwa muda mrefu Watanzania wanafahamika kwa vitu vinatokea leo, ndani ya masaa 24, 48 vinakuwa vimesahaulika. Kwa hiyo ni habari ambayo huenda ikapita. Lakini pia hata hizi taarifa zinazoibuliwa na Polepole, kuna uwezekano mkubwa baada ya muda mfupi na yeye pengine akapunguza kasi, na kwa sababu mbalimbali. Moja ni usalama wake, kwa sababu mpaka sasa hivi haijulikani yuko wapi, lakini kinachofahamika ni kwamba anawindwa na ameshaeleza kwamba kuna watu wanataka kumdhuru. Hilo moja. Lakini pili, ni mapokeo ya Watanzania, kwa sababu kwa kiasi kikubwa anayoongea Balozi Polepole yameishia kuwa kama ubuyu, watu wanapenda kuyasikiliza, wanaongea siku moja siku mbili, yamepita. Kwa hiyo hata zikitolewa tuhuma nzito, zimetolewa tuhuma kuhusu mfumo wa uchakachuzi wa uchaguzi, zaidi zimezungumzwa tu na watu kwa kwenye mitandao, tunajua CCM inafanya hivi na nini, lakini hakuna mpango wa labda kuchukua hatua. Kwa hiyo nimekuwa ni kama ni story, watu wanasikiliza, na kiu kubwa ya kusikiliza Polepole inaweza kuwa ni kwenye ubuyu, watu wanataka tu kusikia leo balozi kasema nini, wamesema hiki, kesho utaona watu wanaongea pengine kwa hasira na nini, lakini masaa machache baadaye watu watakuwa wamesahau. Kwa hiyo yayumkinika kuamini kwamba hata hizi jitihada ambazo zinafanywa na Balozi Polepole kuzungumzia masuala mbalimbali, na mengi ni ya muhimu, kwa sababu haya ni baadhi tu ya niliyoyataja. Lakini mapokeo kwa kweli ni duni, kwa sababu mapokeo makubwa yamekuwa ni katika kujadili, na watu wanajadili kwa hasira. Tunakuwa tukijua CCM sijui NIDA sijui tume ya uchaguzi, kuna mfumo wa kuiba kura na nini, lakini zile hasira za kila speech inapotoka baada ya masaa 12, pengine masaa 12 ni mengi, baada ya masaa machache inakuwa imesahaulika. Kwa hiyo kubwa ndio hili la hizi tuhuma zilizotolewa na Balozi Polepole. Je, wewe una maoni gani kuhusu hili? Unadhani huko mbele hali itakuwaje? Karibu basi utoe maoni yako hapo kwenye comment. Asanteni na kwaherini.